Karibu Tuzo Online.
Nikukaribishe katika chaneli yako hii pendwa kwa habari mbalimbali za michezo kitaifa na kimataifa. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini, utueleze unatufuatilia kutoka sehemu gani hapa nchini Tanzania au nje ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni hili, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, tunakuomba na tunakusihi bonyeza hapo chini maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu punde tu tutakapokuwa tukizichapisha, mfano habari mbalimbali katika kurasa za magazeti kila siku asubuhi na mapema, lakini pia tetesi za soka na tetesi za usajili hapa nchini kwetu Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia bila kusahau video mbalimbali ambazo zitakuwa zinahusisha mahojiano na wachezaji, mahojiano na makocha, lakini pia mahojiano na mashabiki juu ya mambo mbalimbali yanayoendelea katika soka letu Tanzania na nje ya Tanzania. Na muda huu tunakwenda moja kwa moja mpaka kule nchini Misri ambako huko klabu ya Simba inafanya maandalizi kwa ajili ya msimu ujao, yani imeweka kambi ya msimu wa 2022 2023 ambako wapo chini ya kocha mpya Zoran Maki. Lakini sio kocha mpya tu, kuna maingizo mapya mengi ambayo Simba Sports Club imeungana nayo huko nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Wachezaji wapya ambao wapo mpaka sasa katika kikosi cha klabu ya Simba huko Misri, yupo Mohamed Ouattara, beki huyu kisiki wakati ambaye amechukua nafasi ya Serge Pascal Wawa. Yupo Moses Phiri ambaye alisajiliwa kutoka katika klabu ya Zanaco pale nchini Zambia. Lakini pia yupo Nasoro Kapama kutoka katika klabu ya Kagera Sugar. Yupo Victor Akapani ambaye amesajiliwa kutoka katika klabu ya Coastal Union. Lakini pia yupo Augustine Okrah, yeye amesajiliwa kutoka katika klabu ya Bachame United ya pale nchini Ghana. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Simba Sports Club na wameungana nao kambini kule nchini Misri. Na siku ya leo klabu ya Simba itakuwa na mchezo mwingine wa nne wa kirafiki ambapo atakipiga dhidi ya Al Akhlood klabu ya pale pale nchini Misri. Na katika mchezo huu wa nne, katika michezo iliyopita mitatu, klabu ya Simba amefanikiwa kupata ushindi katika mchezo mmoja, amepoteza mchezo mmoja na kusuruhu mchezo mmoja. Tunaona kocha Zoran Maki anaendelea kutafuta kikosi chake cha kwanza. Hivyo hayo matokeo unaambiwa hayana maana kubwa sana, ila kikubwa ni kocha Zoran Maki kuhakikisha wachezaji wanapata muunganiko, wanapata kutambuana kwa ajili ya kuunda kikosi cha kwanza ambacho klabu ya Simba kitashiriki katika michuano mbalimbali msimu ujao, ambapo klabu ya Simba ana malengo makubwa na kocha Zoran Maki amehakikishiwa kwamba endapo atarejesha NBC Premier League pale mitaa ya Msimbazi Simba, endapo atarudisha kombe la Azam Sports Federation Cup na kufika hatua ya nusu fainali au fainali klabu bingwa barani Afrika, basi ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Hayo ni malengo tu kwa klabu ya Simba Sports Club kwa msimu wa 2022 2023. Na katika mchezo wa kirafiki siku ya leo, klabu ya Simba anaposhuka dimbani, tunakwenda kuangazia kile kikosi ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku wa leo. Na katika michezo hiyo mitatu iliyopita, klabu ya Simba mchezo wa kwanza alidraw dhidi ya Ismailia goli 1-1, na goli pekee la klabu ya Simba siku hiyo likifungwa na Augustine Okrah. Lakini katika mchezo wa pili klabu ya Simba akafanikiwa kupata ushindi wa goli 6-0, magoli mawili ya Pape Ousmane Sakho, lakini goli la Kagere, goli la Jonas Gerald Mkude, bila kumsahau Erasto Edward Nyoni yalitamatisha ushindi wa goli 6-0 katika mchezo huo. Na mchezo wa tatu klabu ya Simba akapoteza kwa goli 2-0. Na kikosi ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku ya leo, golini kama kawaida ataendelea kukaa nyanda huyu Beno Kakolanya. Beno Kakolanya ataendelea kuwepo katika kikosi siku ya leo, huku mabeki wa pembeni atakuwepo ni Patrick Israel Mwenda pamoja na Gadiel Michael Kamagi. Na mabeki wa katikati siku ya leo ataanza Mohamed Ouattara pamoja na Henock Inonga Baka. Lakini pale katikati katika sehemu ya viungo namba 6 atakuwepo Jonas Gerald Mkude, Namba 8 atakuwepo Clatous Chota Chama pamoja na Pape Ousmane Sakho. Lakini kwa upande wa washambuliaji atakuwepo Peter Banda, Wanda Kid huyu, Moses Phiri pamoja na Augustine Okrah. Hiyo ni katika sehemu ya ushambuliaji. Lakini pia katika benchi watakuwepo wachezaji mbali mbali, atakuwepo Nasoro Kapama, Erasto Edward Nyoni pamoja na Habibu Haji Kyombo. Hao ni wachezaji ambao watakuwepo katika sehemu ya benchi, bila kumsahau Ali Salim ambaye pia yeye ni golikipa, Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Mshimba Mugaru, Tadeo Lwanga. Hawa unaambiwa wapo nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kumalizana na uongozi wa klabu ya Simba, kwa sababu klabu ya Simba imefikia makubaliano ya kuwaacha waendelee na maisha ya kwao. Bana, hicho ndicho kikosi ambacho kitaanza katika mchezo wa siku ya leo, Simba akimenyana dhidi ya Al Akholood Club kutoka pale pale nchini Misri. Lakini kubwa zaidi ambalo klabu ya Simba imelizindua unaambiwa ni kuelekea Simba Day. Mambo balabala, mambo mazuri yameandaliwa kuelekea Simba Day. Na kuelekea Simba Day bana, unaambiwa kutakuwa kuna burudani kama zote, lakini pia kutakuwa kuna surprise kama zote. Lakini kubwa zaidi, klabu ambayo itacheza na klabu ya Simba siku ya Simba Day unaambiwa ni moja ya klabu ambayo ni mabingwa katika nchi yao, lakini pia ni wanahistoria nzuri katika klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ni kwa ajili ya kuongeza uzoefu kwa klabu ya Simba kuelekea msimu mpya ambao klabu ya Simba inahitaji kufanya vizuri sana ili kurejesha imani, kurejesha matumaini kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini katika uzinduzi wa Simba Day, Murtaza Mangungu ambaye ndiye mkurugenzi wa bodi ya wajumbe pale katika klabu ya Simba aliweza kuthibitisha kwamba klabu ya Simba msimu huu jezi zitatoka kule barani Ulaya, hazitatoka China kama za msimu uliopita. Unaambiwa safari hii jezi zitatoka Ulaya, na jezi ambazo tunajua zinatengenezwa barani Ulaya, tunajua viwango vyake Ulaya, huko kina Arsenal, kina Chelsea, kina Barcelona, lakini pia bila kuwasahau kina Sevilla, hao wanatokea huko Ulaya. Unaambiwa jezi hizo za klabu ya Simba msimu huu zitatokea huko barani Ulaya. Lakini akathibitisha pia kwamba klabu ya Simba haijamaliza swala la usajili, kwa hiyo usajili upo na unaendelea. Wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba wakae kwa kutulia, mambo mazuri yahitaji haraka. Lakini mimi na imani siku ya Simba Day kulikuwa kuna surprise ya wachezaji wapya ambao klabu ya Simba inatazamiwa kuwatangaza siku hiyo. Atakuwepo Sesi Manzoki ambaye yeye amesajiliwa kutoka Vipers ya kutoka pale nchini Uganda. Wanaambiwa hii itakuwa surprise ya Simba Day, bila kumsahau Nelson Okwa ambaye yeye pia unaambiwa atakuwa ni moja ya wachezaji ambao watakuwepo pale katika kama surprise katika Simba Day. Lakini surprise nyingine nyingi unaambiwa zinakuja, wana Simba mkae kwa kutulia.